Ee Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Niko mbele zako.
niko mbele zako. Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu.
Asante kwa zawadi ya Roho Mtakatifu
Aliyeniwezesha kujifunza haya.
Aliyeniwezesha kujifunza haya.
Ee Mungu Baba, leo nimejua kwamba nimekuwa nikijikosesha na kujiingiza katika mateso
Ee Mungu Baba, leo nimejua kwamba nimekuwa nikijikosesha na kujiingiza katika mateso kwa sababu ya kinywa changu, kwa kuapa viapo, hata kwa kuweka nadhiri na ahadi, na kujifunga mimi mwenyewe kwa kinywa changu.
kwa sababu ya kinywa changu, kwa kuapa viapo, hata kwa kuweka nadhiri na ahadi, kujifunga mimi mwenyewe kwa kinywa changu. Ee Mungu Baba, naomba nisamehe.
Ee Mungu Baba, Naomba unisamehe.
Samehe dhambi zangu.
Samehe dhambi zangu.
Samehe kutokujua kwangu.
Samehe kutokujua kwangu.
Nakiri kukosea.
Nakiri kukosea.
Kwa kutimiza kiapo.
Kwa kutimiza kiapo.
Kwa kutokutimiza kiapo.
Kwa kutokutimiza kiapo.
Na hivyo kuwa muongo.
Na hivyo kuwa muongo.
Ee Mungu wangu, nimekuwa nikiishi chini ya maagano.
Ee Mungu wangu, Nimekuwa nikiishi chini ya maagano.
Tena maagano mengi.
Tena maagano mengi.
Mengine kujisababishia mwenyewe,
Mengine kujisababishia mwenyewe,
mengine kuwasababishia watu wengine,
mengine kuwasababishia watu wengine Walionitangulia.
walionitangulia. Naomba nisamehe ee Mungu Baba.
Naomba unisamehe ee Mungu Baba.
Nimekuwa nikiishi chini ya laana
Nimekuwa nikiishi chini ya laana kwa ajili ya dhambi zangu Na dhambi za walionitangulia.
kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi za walionitangulia. Naomba leo hii Mungu Baba
Naomba leo hii Mungu Baba unisamehe
unisamehe na kuniondolea kila aina ya laana
na kuniondolea kila aina ya laana
inayotokana na viapo nilivyovifanya
inayotokana na viapo nilivyovifanya sirini Na uwazi.
sirini na uwazi. Wakati mwingine nimeteseka na viapo hata maagano kwa sababu ya kutokujua,
Wakati mwingine nimeteseka na viapo hata maagano kwa sababu ya kutokujua,
kwa sababu ya kutokujali neno lako
kwa sababu ya kutokujali neno lako
lenye maarifa ya kunisaidia.
lenye maarifa ya kunisaidia.
Ee Mungu wangu, naomba nisamehe leo.
Ee Mungu wangu, Naomba unisamehe leo.
Baba wa mbinguni, ninakiri leo kuwa mimi ni mkosa, mimi ni mdhambi, mimi ni muovu, na nimerithi uovu wa wazee wangu
Baba wa mbinguni, ninakiri leo kuwa mimi ni mkosa, mimi ni mdhambi, mimi ni muovu, na nimerithi uovu wa wazee wangu
ambao umekuwa teso kwangu.
Ambao umekuwa teso kwangu.
Naomba unisamehe ee Mungu Baba,
Naomba unisamehe ee Mungu Baba, Kwa damu ya mwanao Yesu Kristo.
kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na katika kitabu cha laana,
Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu katika kitabu cha laana, na uandike jina langu Katika kitabu cha uzima wa milele.
na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, naomba ee Bwana
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, naomba ee Bwana
unipe neema ya kuishi
unipe neema ya kuishi
katika agano la damu hiyo takatifu,
katika agano la damu hiyo takatifu,
damu ya ondoleo la dhambi,
damu ya ondoleo la dhambi,
damu ya kunipatanisha na wewe,
damu ya kunipatanisha na wewe, damu ya kuniweka huru,
damu ya kuniweka huru, damu iliyolipa laana
damu iliyolipa laana
na mabaya yangu yote ya wazee wangu.
na mabaya yangu yote Ya wazee wangu.
Kwa Roho wako Mtakatifu,
Kwa Roho wako Mtakatifu,
naomba uelewa wa damu yako,
naomba uelewa wa damu yako, jina lako na neno lako, kwani kwa kuyaishi hayo
jina lako na neno lako, kwani kwa kuyaishi hayo nitashinda uovu na kujiimarisha katika kuishi nawe na kuepuka viapo na maagano yasiyo na mpango wa Mungu.
nitashinda uovu na kujiimarisha katika kuishi nawe na kuepuka viapo na maagano yasiyo na mpango wa Mungu.
Ee Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
Ee Baba wa mbinguni, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, nakuja mbele yako
nakuja mbele yako nikilishika andiko lako,
nikilishika andiko lako,
Mithali sura ya 18
Mithali sura ya 18 aya ya 21 ambalo linasema mauti na uzima
aya ya 21 ambalo linasema mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi,
vipo katika uweza wa ulimi,
wao waupendao watakula matunda yake.
Wao waupendao watakula matunda yake.
Naomba nijalie kinywa
Naomba unijalie kinywa kilichojaa ushindi,
kilichojaa ushindi, kilichojaa uzima,
kilichojaa uzima, kilichojaa amani,
kilichojaa amani, Mafanikio,
Kilichojaa mafanikio, kilichojaa baraka,
kilichojaa baraka, ili kwa kinywa changu,
ili kwa kinywa changu
niishi kwa baraka,
niishi kwa baraka, niishi kwa uzima,
niishi kwa uzima, niishi kwa furaha,
niishi kwa furaha,
niishi kwa amani,
niishi kwa amani,
na uzima wako wa milele,
na uzima wako wa milele
uandamane pamoja nami,
uandamane pamoja nami.
Daima nisaidie,
Daima nisaidie,
niishi agano lako takatifu,
niishi agano lako takatifu,
kupitia sakramenti,
kupitia sakramenti,
kupitia neno lako,
kupitia neno lako,
kupitia maisha ya ibada,
kupitia maisha ya ibada ndani yangu, nipe kuwa taa
ndani yangu, nipe kuwa taa, na kielelezo, tena kielelezo chema,
na kielelezo, tena kielelezo chema
kwa jamii ninayoishi,
kwa jamii ninayoishi, ili kupitia mimi
ili kupitia mimi, watu watoke katika vifungo,
watu watoke katika vifungo,
watu watoke katika viapo,
watu watoke katika viapo,
watu watoke katika laana,
watu watoke katika laana na maagano mabaya.
na maagano mabaya, Asante Mungu,
Asante Mungu
kwa kuwa unanipenda.
Kwa kuwa unanipenda.
Asante Mungu,
Asante Mungu kwa msamaha wako
kwa msamaha wako, tena wa ajabu kabisa.
Tena wa ajabu kabisa.
Nami naahidi,
Nami naahidi
kutunza viapo, na maagano niliyoweka mbele yako.
kutunza viapo Na maagano niliyoweka mbele yako.
Naahidi, kukupenda wewe zaidi,
Naahidi kukupenda wewe zaidi.
Na wewe naomba unijalie,
Na wewe naomba unijalie
neema ya kurudia,
neema ya kurudia viapo hivi, maagano haya,
viapo hivi, maagano haya, mara kwa mara,
mara kwa mara,
ili kutunza uhai wangu,
ili kutunza uhai wangu na uhai wa wengine.
na uhai wa wengine, Utukuzwe daima,
utukuzwe daima katika maisha yangu, na pendo lako daima liishi nami.
katika maisha yangu, na pendo lako daima, liishi nami, Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi ukiondoka leo hapa, wakati unaelekea nyumbani huko, basi ukiondoka leo hapa ukielekea nyumbani kwako, ushike Biblia yako usome kitabu cha Yohana sura ya 3 nzima yote. Usome leo hii ukienda nyumbani kwako, soma kitabu cha Yohana sura ya 3 ile yote nzima ile yote, na utapata uponyaji wako, utapata ushindi wako, utapata mahitaji yako, utapata msamaha wako, utapata kila kitu. Amina. Mungu abariki sana. Basi tukae, tunaendelea katika sehemu ya